Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwataarifu wanachama na wapenzi wa soka kuwa umemsamehe mchezaji Clatous Chota Chama. Hatua imefuatia maamuzi ya kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ambayo ilipitia barua ya maelezo ya Chama na pia uamuzi wa kocha Ben Sheikh wa kumsamehe Chama. Hivyo kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ikalizia kumsamehe na kusitisha kumfikisha kwenye kamati ya maadili. Klabu ya Simba itaendelea kutilia mkazo ustawi wa nidhamu kama nguzo muhimu ya kujenga timu imara. Nidhamu ni moja ya timu values za club za Simba. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club Imani Kajula. Kwa hiyo jamaa kwamba hata kwenye nani hajafikishwa.
Kwa jinsi ambavyo barua inavyojieleza ni kwamba ni dhahiri shahiri kwamba Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama inavyoonyesha kwa mujibu wa barua ya kupitia CEO Imani Kajura inavyosema kwamba bodi ya nini, kamati ya ufundi ama benchi la ufundi la klabu ya Simba ndio ambao wameweza kuona kwamba haina haja ya kumfikisha katika uongozi wa kamati ya nidhamu ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo maana yake ni kwamba baada ya kuweza kukaa kamati ya ufundi ama benchi la ufundi la klabu ya Simba waliona kwamba hivi kwa sasa hivi Simba, yani mpaka sasa hivi hapo inavyoonyesha kwamba Simba mpaka sasa hivi bado hawana replacements ama mbadala wa Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, kwa sababu kesi haijafika kwenye kamati ya kushughulikia masuala ya kinidhamu. Maana yake wao kama wao uongozi wa klabu ya Simba chini ya benchi la ufundi kama ambavyo jinsi ambavyo imeweza kueleza kwamba kocha Benchikha ndiye ambaye ameweza kumsamehe. Kwa hiyo maana yake amechakacha na kuweza kusema kwamba hapana, kwa sasa hivi klabu ya Simba inamhitaji Chama kuliko kama ambavyo yeye Chama anavyohitaji Simba. Kwa maana yake sasa hivi Simba ndio ambao wanamhitaji Chama kuliko vile ambavyo yeye mwenyewe Clatous Chota Chama anavyohitaji klabu ya Simba. Kwa nini Simba anamhitaji Chama? Kwa sababu mpaka sasa hivi wanaona kabisa kwamba kwenye kikosi chao mpaka sasa hivi hayupo ambaye anaweza kuiana ama kushabihiana na kiwango ambacho anachokionyesha Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Kwa hiyo sasa kwa namna yote ile Simba walikuwa ni swala tu la muda la kuweza kutangaza, kuweza kumsamehe na kuweza kumrejesha kikosini Mwamba Lusaka, kwa sababu mpaka sasa inavyoonyesha uongozi wa klabu ya Simba ama benchi la ufundi inavyoonyesha dhahiri shahiri kwamba bado hatujaweza kupata replacements ama mbadala wa Clatous Chota Chama. Sasa inakuwaje anza kumfikisha kwenye kamati ya nidhamu? Manake haiwezekani. Tunamaliza sisi kwa sisi kulingana na umuhimu wa Mwamba Lusaka ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Kwa hiyo bado naendelea kusema kwamba Chama ni mkubwa zaidi ya Simba, lakini Simba ndo ambao wanamhitaji Chama kuliko ambavyo yeye mwenyewe Chama anavyohitaji klabu ya Simba.
So kama mwanzo tulivyokuwa tunasema kwamba imesemekana kasamehewa, sasa ni rasmi. Mwamba kashasamehewa na anarudi kwenye majukumu ya timu yake ya Simba, na mapema anatakiwa ripoti kwenye kikosi huko.
Clatous Chota Chama of course ni aina ya mchezaji ambaye yani ana kila kitu. Lakini kwa nini Clatous Chota Chama anaendelea kuwasumbua klabu ya Simba pale ambapo inapokaribia dirisha la usajili, aidha dirisha kubwa la usajili ama dirisha dogo la usajili? Kwa mujibu wa sheria za FIFA, yeye unaweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye wakati mwingine kwa anasumbua Simba. Hapana, lakini kwa mujibu wa FIFA, sheria zake zinasema kwamba endapo mchezaji akiweza kubakiwa kwenye mkataba wake nusu msimu ama miezi 6, anaruhusiwa kuanza kutafuta timu ama anaruhusiwa kuanza kufanya mazungumzo na timu ambazo zinahitaji huduma ya mchezaji husika. Yeye kitu ambacho anachokifanya ni kwamba anazingatia kwa mujibu wa sheria za FIFA kwamba kwenye mkataba wangu nimebakiwa nusu msimu. Sasa kama timu haimuhitaji, nafanyaje kuhakikisha kwamba nawashawishi waendelee kubakia na mimi ama waweze kuniachia niweze kujua hatima yangu mapema, kwa sababu hata yeye mwenyewe anajaribu kuangalia hatima yake mapema. Kama Simba hatakuwa kwenye mpango kwa msimu ujao, maana yake aanze kufanya mazungumzo mapema sasa hivi na timu ambazo zinazomhitaji. Lakini kama bado Simba anamhitaji kuendelea kubakia na Chama, maana yake sasa wao Simba ndio wazungumze na Clatous Chota Chama kwamba bana, sisi bado tunaendelea kukuhitaji. Kwa hiyo maana yake kama anaendelea kunihitaji, basi lazima aweze kukubali matakwa ya kwangu yale ambayo anahitaji.